Of course timu ya Makorokocho tuko live moja kwa moja kutokea hapa Mbezi kwa Zena. Wengi tunafahamu tarehe 23 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2020 mwanadada kuitwa African Princess, namzungumzia Nandy, huyu hapa ana jambo lake leo. Instagram watu wengi wamebaki wanazungumza kwamba NB na maana gani. Wapo ambao walisema kwamba ni New Balance, wengine wakasema Nandy na Billnass kwamba kuna harusi. Mimi na wewe hatufahamu kwa sababu tupo eneo la tukio, acha tuingie ndani tuweze kufahamu. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni moja tu, kusogezea matukio yote yanayotokea hapa siku hii ya leo. Let's see inside kuna nini ambacho kinazidi kuendelea na uweze kufahamu kupitia Makorokocho TV Studio 1. Mimi naitwa Maganga 46. Let's check in. Wakati tumefika tulipata wasaa mzuri wa kuitizama vizuri ofisi ya Nandy, na kama unavyoweza kuona hapo ni mjengo mkubwa upo kipande cha Mbezi kwa Zena huku Mbezi Beach. Ni mjengo ambao una lotion moja, lakini pia unaweza kutizama mandhari kwa hapa nje jinsi yalivyo, yanamvuta mtu kwa ajili ya kusogea karibu na kuweza kupata huduma inayostahiki.
Mambo zenu? Poleni kwa kusubiri na nashukuru. Nianze moja kwa moja bila kupoteza muda. Karibuni nyote, naomba mjisikie huru na mpo nyumbani kabisa. Naomba kutambua uwepo wa mamangu mzazi, waandishi wote, wasanii, ma MC, wafanyabiashara wenzangu, media tofauti tofauti. Karibuni sana. Kwanza kabisa naomba niwashukuru nyote kwa kuja. Ninaamini kila mmoja hapa ana jambo la kufanya, lakini nilipoalika wengi wenu mmenikubalia, mmekuja na mmependeza. Naomba kuambia najisikia mwenye furaha sana sana. Furaha yangu ni kubwa kwa sababu kuna binti ambaye kwa miaka 5 iliyopita alikuwa akilala usiku anaota ndoto, na ndoto zenyewe zilimfanya ashindwe kuendelea kulala bali kuamka na kwenda kuzifanya kuwa kweli. Binti huyo si mwingine ni African Princess ambaye siku ya leo amewalika hapa kwa unyenyekevu na kwa furaha kuwatambulisha safari mpya ambayo anakwenda kuianza. Karibuni sana mabibi na mabwana, hapa tulipo ni ofisi za Nandy Bridal. Kwa kifupi sana, Nandy Bridal ni kampuni mpya niliyofungua ambayo itakuwa inajihusisha na huduma zote zinazohusiana na harusi. Kwa maana hapa utapata kuanzia harusi, send off, kitchen party, baby shower, bridal shower, yani event yoyote ile. Tutakuwa na huduma za mavazi yote harusi, kuanzia bibi harusi, bwana harusi, maids, wazazi na wageni waalikwa ambao watapendelea kuja kushuhudia. Kuna saloon, kuna makeup, kuna kusingwa, sijui kuna kama ni watu wengi wanajua maana ya kusingwa. Kusingwa kwa mabibi harusi ni wengi wanaelewa kwamba kabla ya kufanya harusi bibi harusi anakuwa anasingwa siku 3 kuwekwa mwili wake sawa na vitu kama hivyo. Kuna decoration, namaanisha mapambo, tunapamba ukumbi mbalimbali, tunapamba sio tu harusi, hata ukiwa na birthday, baby shower, bridal shower, hadi kwenye makampuni. Tunafanya catering, najua watu wanaelewa maana ya catering, ni huduma ya chakula, na sio tu maharusi, tunafanya popote pale ukiwa na birthday, ukiwa na chochote kile, hata nyumbani kwako unataka kufanya delivery, tunafanya. Kuna production, kwa maana ya sherehe yako kufanyia kumbukumbu ya picha na video, tutafanya coverage nzima. Kwa kifupi ni Nandy Bridal. Unachagua unataka nini, ukija tukabidhi harusi yako, tunaamini ni tendo linalotokea mara moja maishani, hivyo utahudumiwa na timu yenye weledi. Tayari tulianza kupokea order, shout out to marketing manager. Kiukweli tumepata order before hata tujafungua. Na weekend hii tunaanza kazi na tunawakaribisha. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anasisitiza kuwekeza katika viwanda. Bado African Print ipo. Nimenunua mashine 70 ambazo design za nguo zote zitafanyika hapa hapa Tanzania. Nandy Bridal inategemea kuajiri vijana wengi.
Lakini kwa sasa tuna vijana 60. Hivyo sio tu itasaidia vijana wenzangu, bali kukuza uchumi wa taifa letu lote. Wote tuna ndoto na kila mmoja anaweza kutimiza ndoto yake. Mimi hii Nandy Bridal ni moja ya ndoto yangu niliyoitimiza. Kabla mwaka haujaisha, pia kwa wale tunaofanya nao biashara ya nyama ya delivery, nitatoa mafriza 200 jijini Dar es Salaam ili kutoa fursa kuwafikia karibu wateja wangu kwa na waomba vijana wenzangu tuwe pamoja. Muziki ni njia ya kuzifikisha ndoto zangu za kibiashara. Ninatamani mimi Nandy niwe njia ya kutimiza ndoto za wengine kupitia biashara hizi. Kila mwaka nitakuwa nafungua fursa mbili kubwa za kibiashara. Kwa mara nyingine ninawakaribisha rasmi. Nandy Bridal ni nyumbani kwenu. Mara nyingi nitakuwa napatikana hapa kwa sababu ukiacha music mimi ni designer. Nina ofa kwa bridal wa kwanza, nirudie tena. Nina ofa kwa bridal wangu wa kwanza. Nitamvalisha na nitaperform kwenye harusi yake bure. Namna ya kushiriki ushinde nitaisema. Lakini wateja wa awali nitatoa punguzo la 30%. Hawa ambao nitawashukuru nitakapokutaja, ninaomba utapita mbele ili niweze kupata picha ya kumbukumbu na wewe kwa siku ya leo. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa sababu haikuwa rahisi. Ni mwaka sasa tangia naipigania hii ndoto. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8 ndio nilipo meet hili jengo na kuamua kuingia katika hii biashara kwa kipindi kirefu sana ambacho nilikuwa nimekiota. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo nimetimiza ni mwaka. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Cha pili, nashukuru sana mashabiki zangu kwa kunipa moyo, kwa kunivumilia, kwa kuendelea kusikiliza kazi zangu, kwa sababu bila nguvu yao hata mimi nisingeweza kupata nguvu ya kuendelea kufanya vitu vingine. Cha tatu, napenda kuwashukuru familia yangu, baba na mama. Sijui kama mama yupo, kama mama yupo aje mbele. Napenda sana kumshukuru baba na mama.
Mama tafadhali tunaomba ufike hapa mbele.
Wamekuwa ni watu ambao wananipush sana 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 kufikia hii ndoto. Sana. Cha nne, napenda kumshukuru dada yangu kipenzi Salma. Amekuwa pamoja na mimi Tutakuwa na kipindi cha harusi ambacho kitakuwa kinaruka Clouds TV. Tutapata yale matashtiti na drama za harusi live kupitia Clouds TV. Nawakaribisha sana sana. Nashukuru sana kwa muda wenu, na muda mfupi nitawakaribisha kwa tour fupi ndani ili tuweze kufungua rasmi na hatimaye tuweze kupata chochote kitu. Asanteni, leo ni kwa ajili ya Nandy Bridal na mengine yana siku yake. Nawapenda.
Lakini pia vile vile Nandy alikuwa na keki tatu. Kuna moja kama mtu amechorwa, kuna nyingine ilikuwa na picha yake na nyingine ngazi tatu, na hii aliweza kuikata akaweza kuwalisha baadhi ya watu akiwepo mama yake mzazi, mwakilishi wake akimwakilisha baba yake. Lakini pia tulipata wasaha mzuri wa kuweza kukata utepe na tuliweza kuingia mpaka ndani kuweza kukagua baadhi ya vyumba ambavyo vilikuwepo, tukaweza kuviona. Kama unaweza kuona hii hapo ni reception ambayo ukipita lazima uweze kupokewa vizuri. Lakini
Nywele zetu za darling, wanawekwa kucha, wanafanyiwa kila kitu hapa, wanasuguliwa miguu, kila kitu kinafanyika hapa kwa masherehe wetu.
Sasa Nandy, unaweza kuanza. Jamani, makofi tafadhali. Ni bango letu rasmi hilo.
Okay, teacher. Nashukuru sana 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 kwa ujio wenu. Na hii ndio logo rasmi ya Nandy Bridal. Na hiyo ndo kala rasmi ya brand ya Nandy.
of course kama nilivyokuambia kwa mara kwanza wakati nafungua kwamba leo tuko maeneo ya Mbezi kwa Zena kwenye shughuli nzima ya Nandy, ile inaitwa NB. Watu walikuwa wanafikiri kwamba ni Nandy na Billnass, haijawa hivyo. Ukisoma vizuri ameandika Nandy Bridal Official Launch, na ndio kitu ambacho kimefanyika leo hii hapa. Ameweza kuzindua ofisi yake mpya ambayo itadili na masuala ya makeup, masuala ya harusi. Ni unajua wale mabibi harusi, watu kusingwa singwa kidogo nyuso siku hizi kabla ya kuingia kwenye harusi kidogo hoja kusinge singe ngozi iwe na muonekano mzuri. Lakini pia amezungumzia masuala ya kucha, yaani amezungumzia vitu vingi ambavyo vitakuwa vinapatikana katika Nandy Bridal kama pale juu vile ilivyo. Kwa hiyo bwana, pongezi kwa Nandy kwa sababu ni kitu kizuri. Lakini pia amesema kila mwaka atakuwa anaachia biashara mbili kubwa kila mwaka. Lakini pia vile vile akazungumza na kusema kwamba atatoa friji 200 kwa wafanyakazi au wafanyabiashara kwenye masupermarket, ambao friji hizo zitawasaidia wenyewe kama ni kuweka samaki, kuweka nini wataweka. Hii ni kwa sababu tu amekuwa na moyo wa uthubutu, lakini pia ameonesha kwamba yeye ni jasiri kiasi gani. Yale maneno kwamba mtoto wa kike hawezi, kwa Nandy ameweza kuyakata. Na ndio maana leo ameachia kitu kipya, Nandy Bridal. Mimi naitwa Maganga 46 na timu Makorokocho TV tulikuwa hapa kuhakikisha kwamba tunakuchukua mwanzo mpaka mwisho wa tukio uweze kufahamu yepi ambayo yamejiri siku hii ya leo. Ndio hivyo, Nandy Bridal, habari ya mjini. Na kwa taarifa nyingine nataka nikuibia kidogo tu, amesema kwamba harusi ya kwanza ataifanya bure, alafu pia ataperform bure, na yule ambaye anakwenda kufanyiwa harusi atamvisha bure. Wewe naye unasubiri nini? Fanya kama unawahi, sogea hapa kwa Nandy Bridal uweze kupendezeshwa kwa mambo fulani hivi mazuri mazuri. Na sisi jukumu letu ni kukusogezea habari moto moto za kiburudani, au vipi? Maganga 46